So hawa majamaa wametulead kwenye fields nyingi sana, sio tu mziki kama vile ambavyo tunawanyoshea kidole na kuwasema wanamuziki wetu na wasanii wetu, hapana. Ni hadi kwenye professionals ambazo sisi wengineo tunaonyoshea kidole na muziki tunazifanya, tunaziishi siku zote. Na hawakulala tu akaamka ndio ikawa kwamba walete kwamba tobo ili hapa, hapana. Maniga wameinvest, wamestruggle, wamehustle, tundu wamelitafuta kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Yaani hiyo unga unga mwana njoo tu dance wameipiga sana miaka na mamiaka. Kumbuka wewe toka uko mdogo unaangalia matambala ambayo yanafanya vizuri Afrika kutoka Nigeria. Unalikumbuka Suicide Mission wewe? Bebe ile inamweka mwanaume kwenye chupa, anaitwa nani yule, Regina Williams sijui. Miaka hiyo pengine katika kipindi hicho sisi 98 sijui ile 99 ilikuwa. Miaka 2000 labda mwanzoni. Usikute si kipindi hiyo ndo tunaanza, ndo tuna girlfriend. Tambala letu ile ambalo tunajivunia. Kwa hiyo unaweza kuona maniga ameanza kuinvest muda gani? Umeelewa vizuri. Njoo kwenye soka. Nwankwo Kanu anaitwa nani? JJ Okocha, wakina Taribo West, Amunike, Adebayo wameanza kitambo hicho na wamecheza soka la kulipwa mamiaka hayo, pengine wengine hata hawajazaliwa. Kwa hiyo tusiwashambulie tu wanamuziki tukasahau hizi fields nyingine ambazo sisi tunaziishi, ambao tunawashambulia wanamuziki pia wa jamaa wametulead. Nimalize kwa kusema ipo siku na sisi tutafika kwenye hizo levels. Inawezekana wanaoanza kupenetrate sasa hivi, wanaotafuta tobo, tundu, goli sasa hivi, sio kwa manufaa yao, ni kwa manufaa ya the next generation. Inawezekana hata wasifaidike kihivyo ama wasifaidike kabisa, lakini miaka 10, 15, 20 ijayo hawa ndo watu watawa recognize kwamba ndo watu waliowatengenezea njia. Mfano, inawezekana hata tu baba Two Face ambaye pengine ndo inaonekana kama alianza kufungua njia kwa hii new generation, pengine hakufaidika sana na mataifa ya nje, pengine, I'm not sure, pengine Marekani, Uingereza sana yake hakufaidika sana nao kihivyo kama madogo ambao wanakuja kutoboa sasa hivi, lakini yeye anakuwa respected kama legendary ambaye alitengeneza hii njia. So na sisi tuamini kwamba ipo siku na sisi milango itafunguka, pengine hata kwa machali wengine ambao sasa hivi wanatazama hii game hata hawaelewi, wana miaka 7, 8, 9, 10, wakija kufika 2025 huko pengine watatoboa. Tusapoti, tusikatishane tamaa na tusiambiane madhaifu yetu katika approach mbaya, tuambiane madhaifu yetu katika njia ya kujenga.